Jipoteza, nisalimie kwanza.
Niko bien.
Uko bien?
Ndio.
Unakaza tu.
Ndio, mimi na kazi sana ndio.
Asa peti yangu tufe vitu achana tu. Tuseme mwaka tuachana na wengine. Unajua ito krize iko. Na krize iko, wewe ulikuwa unatuma laga mwetu.
Mm.
Mimi naleta laga mwetu, kisha tunazikula sheba mbili, uko sikia.
Ndio.
Kisha itu peti yangu magalage shesha mupale. Na kisi laga shaisha.
Mm.
Wamega make basha saa gisi minjo ni kwa baba la gabo peti yangu. Uko sikia.
Eh, niko sikia.
Asa wewe tuna 5. Iti ukrize iko na gisi na wewe sasa 5 wende talaga mwenye juu nilikuwa nenda iba tunakula sasa tusheba mbili. Uko sikia. Wewe ndio talaga mwenye tukule kwanza juu tu krize iko peti yangu. Mtu kwa chini anapiga mwa mbili. Mungu we. Mtu kwa chini anapiga hata moja peti yangu.
Five kwanza. Nimesikia vile umesema.
Unapaswa sikie.
Ndio ulikuwa naiba tunakula shimbili. Siwezi katala.
Nchoko ile peti yangu, nchoko ile.
Wewe kitu tafanya.
Okay, ongea peti yangu.
Wewe peke unayua babangu ashakuwa mzee.
Ah, babako shaka msemu vya babako kila pachanga nyamaza kwanza.
Si unayua kwanza vile wewe peke.
Babako kila siku mimi namuonaka, oh, iko na chinjo na watoto wazungu mu maklabu kisha usema kwa shaka mzee muvya tena babako anakuwa vrai patron.
Nikaze wewe at five. Wewe peke unayua kwetu hakuna lare.
Nikazea eti peti yangu. Hakuna la.
Hakuna lare, hakuna kwenda tosha lare enda kupa.
Asa peti yangu kwenye hakuna laga nini? Mimi nilikuwa nachonganisha hao ndio ile talaga mwetu tukule kisha mwenye hamuna laga ai tu peti yangu.
Si wewe peke unaona mimi napenda zile maboro za hivi.
Ayo Mungu we, mtu msikie, mtu achapiga zile na kwa siku pita njoo mwa peti yangu.
Aenda katala sasa. Mm.
Yesu we.
Anafika Kinshasa kumigulu.
Oh, Kinshasa kumiguu.
Ndio vile wewe five.
Aiko Kinshasa peke mtu anaenda mapenye étranger peti yangu sana piga zile tu mbili, moja mbili tatu. Yesu.
Five. Wewe peke unayua kwetu hakuna lare.
Okay, ongea.
Na mimi nilikuwa kosa kuzia babangu kale kamuze ndazi.
Kwenye hakuna acha welewele pachanga.
Mimi nakosa
Asa mimi peti yangu iko sami au nijue gisi na mimi nakuwaka fu niko mage niko rafiki yako mimi au nijue bien.
Ndakuyua wewe, nilikuwa kuambia polepole kwa nionesha ukubwa na sikuogopa hata.
Asa peti yangu pachanga unatafuta pena nikusage sai.
Sikuogopi, wewe utanituma nienda hiyo na hakuna lare.
Asa peti yangu haunijue bien.
Mimi sikuogopi.
Tufe hivi. Peti yangu ingo yako kwanza ni angapi? Wewe peke niambie maki ingo yako ni angapi juu sasa nataka kusagia.
Hii nguo ni ya lare please makuta please argent. Si unayua vile.
Laga plus makuta plus argent.
Si njo vile.
Asa peti na pantalo.
Njo vile tu nayo.
Njo vile tu. Na village sasa. Uso uko ananiambia sasa njo vile na village sasa. Mbona kiatu?
Kiato. Njo ile si banaivala mu migulu na banatembea.
Kiatu nani angapi? Asa peti yangu iko sawa. Haunijui. Unaona? Mimi hapa nimeweka wewe peti yangu ndio kusagia sai manke.
Wewe nihurumie. Acha kupandisha
Asa peti yangu uko nzwani kwa mwenzako peti, uko nzwani kwa mwenzako.
ya viatu. Wewe nihurumie basi ndenda iva. Mimi usite ndenda iva.
Ni utenda iba. Utazileta saa ngapi?
Wewe tutakutana tupa hapa kwetu tunapigia maboro kwa habata tuone.
Hapa kutupigia mambo. Asa peti yangu unajua itoko mange siku tukasipige moja mbili.
Mm. Tutapiga marobriki hata 10.
Asa uko nyang'anya viatu sio kupatia viatu kisha kwa nionyesha binini.
Ah, nihurumie.
Uko nionyesha biwesa ni kusagia saa peti yangu.
Wewe si tutapiga wewe.
Mimi navutia bange.
Mm.
Magelezwa unijue pia peti yangu.
Tutapiga boro. Wewe nipe kwa viatu.
Tapiga nini?
Bange.
Bange.
Eh.
Asa ukose ile tatu la pachanga kwenda kudakaka manke. Hauna bahati wewe tu nichunge.
Sawa.
Asa uko zanyani kwa kuchekea tu. Watu mtana kunyamaza na zana watu wanakuogopa peti yangu ndakusagia.
Mimi si unayua? Mimi natatafuta gini nenda piga dedwa, mimi naleta.
Asa peti yangu njoo ile njoo maneno ya kusema peti yangu ile njoo bien unajua ile njoo.
Sawa. Tutapatana.
Asa peti yangu unakuwa bien sana.
Eh, tutaonana.
Sasa tutaonana basi.
Ndakukuta tu hapa. Sawa.
Niko kuchunga peti yangu.
Sawa.
Asa aka acha kosa nikali. Peti yangu manke kama ukuye tu manke kaka peti Mungu wangu. Asa kwetu nako vyangu iko nishauri sijui vinini vini. Asa vyangu na sijui kwa nawaza manke siwezi pima tena acha ipanga hata Mungu wangu.
Akatoto kalienda wapi tena?
Ndio huyu karibu.
Pachanga uko wapi?
Ndio huyu.
Fungua basi. Uko unapiga nini pacha?
Changa, akwenda ku masomo te.
Ndio.
Munesha rudi. Arege hivi. Nini tena Pachanga?
Hakuna.
Nilishasikia habari Pachanga. Asema huko nafika kwa masomo te.
Ndio.
Unakumbuka mamako?
Hapana.
Kila siku nakwambia Pachanga, mimi ndio mzazi wako mimi peke. Ilifaa unichunge unilinde. Ndio ahadi mamako aliachaka kwako hili. Sasa mimi nilikuwa naenda kwa masomo, nilikuwa naenda kunani kushamba Pachanga. Wewe unabakia tu kunyumba tu, unabakia tu kunalala. Unapenda tuishi maisha gani mtoto wangu? Kila siku naendelea niko nakushauri. Badirika, badirika.
Wewe bwana unanisumbua. Akazeka hivi.
Pacha, kama mimi sitakufunza, dunia itakufunza mtoto wangu. Usizania sasa niko nakufanyia vitu vinavyoeleweki. Niko nakuonesha ndio maisha ya kesho utaishi. Mimi babako sikupataka neema ya kusoma. Wewe sasa usome sasa mtoto wangu, uangalie kama utanichunga na mimi maisha ya kesho. Unasikia Pachanga?
Niache. Kuko kapeti mwa hivi kaniambia kale kachiku ke kalikuwa na hiyo franga mwabo kanaleta. Si unakumbuka? Kaniambia seni iwe emiyo mumwe.
Uibe emio kwenu? Emio iko mwa nyumba kweli kisi niko naona tu hapa kabisa mwa nyumba mko emio kweli Pachanga. Cha kujifunza ya wizi.
Eh bwana, niache. Basi nilikuwa na hiyo wala ndio mwalinituma.
Sasa emi hiyo ndio utaujisha kaka nyumba ketu hapa aka kene mimi niko naona hapa ndio upate emi yako kumubebe. Watoto wangu. Usiende ishi na maisha na wale wastare wenyewe kama ndio wasitare wale wanasemaka wasitare.
Usinishaurie na wewe. Usinishaurie uniache mu maisha yangu eh. Kazeka hivi kanaanza sumbua tu mtu. Uko aniambia nini? Unako.
Usizanie hapa ndio mwisho Pachanga.
Kamuzema hivi. Uko aniambia nini sasa?
Pachanga, wakati mamako kabisa alikuwa iko, ungeninifanyia vya hivi vikizo inoko ninifanyiziaga kweli Pachanga. Bora tatu mimi nakufa mbele ya wakati mtoto wangu.
Sukufe, na nini ulikuwa chuka kudunia? Sukufe. Wenzako bakuwa kufa, na ungekufa mtu angepumzika.
Mimi tu ndio mzazi yako Pachanga tu, hata mimi nazeeka, mimi tu ndio mzazi yako. Hakuna mzazi mwingine isipokuwa mimi, mamako alishatangulia kule mbele ya safari.
Ungekufa njoo bie na njoo mtu atafurahi.
Unatafuta tu niua tu Pachanga. Sasa ukiniua mtoto wangu utapenda upate nini?
Eh bwana, mimi usinisumbue vya mingi ukufe. Mimi nenda angalia kale kapeti nikaleta hapa umalizishane nako nipe.
Sasa mtoto wangu Pachanga.
Manyumba mtu iko avuka sama anatoka Birere mugudro.
Kweli tu Pachanga kabisa babako mamako angelikuwa iko mzima kweli tu Pachanga hivi cho kilifanyia mtoto wangu. Bwana mamako angelikufa katawaza hata mbele ya wakati basi mimi ningelikufa basi. Ah. Mungu wangu, wazi niangalilie mtoto wangu kweli. Jua nini ulinipatia tu mtoto tu kunitesa maisha yangu Mungu. Kama basi unapenda basi unibebe basi tu. Uniache tu hii maisha mateso unanipatia hiki kama ni kitoto gani hiki ulinipatia, hii ni laana kabisa ulinipatia Mungu. Ah, Pachanga mtoto wangu. Utaniua mie babako na pressure Pachanga. So badirike. Na mimi nipate nione kani nipate faraja mtoto niseme kweli. Nilizalaka. Ah. Ah. Pachanga, Pachanga, Pachanga. Ah. Sasa na hii maragi tena naacha tena hapa. Nani ataongeza tena mai na mai haiko hata mwa hii nyumba tena. Ah.
Ah, kaka pitika Pachanga kaisha ni mai. Oneka, oneka. Oneka, uko kusemesha uko kusoma sikia. Sikia. Unatembea masikio kwa zania minjo sina.
Asa kama ni kanza.
Sawa.
Naona tu mie niko mgeni mwa quartier. Make natembea sana. Kwa sikia.
Mgeni unatembea sana.
Niko mgeni mwa quartier. Natembea sana. Hasa pete yangu, eh? Sio kama mange tunasema tunachana wengine. Unaona? Eske unajua kapeti kapachanga, unakajua?
Pachanga.
Eh.
Ah, Pachanga simjua.
Umesema uko mwa quartier.
Niko mwa quartier mimi sijue Pachanga.
Au asa gang. Uko sio hata ni raisonner si vile.
Master. Master, usinifokie kwa juu uko na fimbo wote na mimi najua vile.
Asa gang, uko hata ni raisonner mu bia.
Mimi nilikuwa wa kwanza kwa vile master.
Mimi najua si ulikuwa kwanza. Eske nikuoneshe sura yangu ya kusirika?
Master, sawa, tuachie asivile pale.
Eske angalia kwanza.
Tuachie asivile pale master.
Shona sura yangu ya kusirika pete yangu.
Master, tuachie asivile pale.
Ushona sura yangu ya kusirika.
Master, tuachie asivile pale master.
Asa unajua nyewe peti wa meka timu kwa tali ya mzoeane si vile. Mimi nataka kuvulia pasa na kuvula mango natembea buchi pete yangu.
Master, sasa nini master? Mbona siyafaa kitu?
Asa uko tali asa uko sema ujue pachanga mvi uko maika tia ujue pachanga haitu.
Umeniuliza
Pachanga mimi sanganaka mude minite. Mimi sanganaka mange mimi mude minite uko sikia. Mbona natetemeka na cha kufanya kitu. Uko unapo mimi naweza kupiga mkichwa kwa sikia. Ote nikuvunja tu mkono tu kwa sikia. Aujue pachanga na kuza, aujue pachanga na kuza mwisho, aujue pachanga.
Pachanga mimi simjui.
Haumjue. Sasa hata kama mimi amake beba nizo yake. Hapa tia maika tia kwa tele bazoene kila siku. Maka sasa mtu kwa waonesha meno. Yesu, maka mtu anaonesha meno wanatalia maka wanatalia wamzoe. Hisi ni welele.
Sasa tena nasema tena huyu mtoto tena anaenda wapi? Hmm? Hii maragi depo alitia kumoto, si akula hata depo nitoke mshamba. Ah, mama. Mwanamke wangu uliendaka mbele wakati jua nini? Hmm? Katuma tu nuwe tu na pressure tu. Mtoto mwana uliniachiaka naye tena naye iko ananitesa tu. Hmm? Depo nitoke mshamba si akula. Bibi yangu popote ulipo, huyo kama uliniachiaka tu shida mu maisha. E Mungu ulio mbinguni. Hmm? Uniangalie na roho ya huruma baba.
Hadi.
Hmm? Karibu baba.
Vyangu ni jambo kwanza.
Jambo baba.
Vyangu ni sawa. Yes, hapa njoka hapa cheke kwanza nikale vyangu juu nimetembea sana lazima nimechoka.
Basi
Cheke kwa nikale kwa kidogo. Vyangu kone mtu yote kwa nichokesha manke leo nimekia winda kapeti kapachanga nimemkuta kwanza.
Pachanga wa nini tena baba? Hmm?
Asa vyangu
Alikufanyia nini tena ule Pachanga naye?
ule peti pachanga ni mtoto mbaya sana kwa sikia. Niambie kwanza pachanga iko haiko? Tutujue vya kufanya vyangu.
Pachanga ametoka baba. Depo nitoke mshamba sijaona Pachanga.
Pachanga ametoka. Asa ule pachanga nenda wapi? Ule peti pachanga mangi. Asha ni makelia sana. Ukasikia ule peti pachanga chwa nikuexplique bien. Gisi komeli anzaka nikaisha. Ule peti pachanga tunavutaka bange, so unajua ile bange tunapiga mbili tatu Mungu. Kisha ule peti pachanga kwetu tunakuwa bose sana. Vyangu ni bose, mimi peke ni bose. Angalia kwanza gisi mimi navala vyangu kwa sikia. Kisha ule peti pachanga kwa sikia. We peke angalia kwanza mama bora washe manke. Unaona ule peti pachanga tunapiga bange kisha tunaenda anatumana laga metu wao ni balaga kwa sikia. Hapo kwenye balaga mimi naenda tunapiga tunavuta bange. Kisha peti pachanga mimi namwambia wewe wa mimi mwanyu kisha ulete tuvute hata na wewe uko sikia.
Baba mbele kwanza mimi nisikukatisha hata kauli yako. Uko na miaka ngapi?
Miaka ngapi? Vyangu niko mkuu wa vyangu wewe si nishazeeka.
Sasa bwana Pachanga iko na miaka 10 baba. Kisha wewe uko na miaka kama ngapi? Utumane mtoto wa miaka 10 aende hivyo mimi hiyo.
Asa vyangu mbona atanigizia sinema hapa. Pachanga iko na miaka 10 ya mtoto. Maki ule mtoto anadanganyaka sana ndio kwa madoloke za mingi kunizidia kisha iko na miaka 10 haya.
Sasa babangu mimi nikuulize kwanza. Sasa ile MU yenu ulimutumana kama MU, mimi babake kwanza siyaonaka hata na seconds fra.
Hawayaiona. Asa kale
Sasa ile MU baba kwa nyumba ya hivi ndio MU tapatikana kweli?
vyangu mbona Asa kale kapeti kapachanga.
Tunalalaka chini, tunatandika masaki mbele tulale baba. Kesho utaniambia MU tatoka wapi mwa hii nyumba? Ingia basi mulo kamate basi vitu vyote ubebe uende ujishe ile MU.
Asa vyangu unajua kale kapeti kapachanga sasa kalikuwa ntumaanisha lale asiku hapo ni wabosi. Angalia wepeke angalia wepeke nyumba gisi iko sana venye wana Mike iko sana venye wanaendana pita nje wanaendana watuchungulia. Wewe peka angalia kwanza gisi nyumba iko mnatandika masai kwanza mbele mulale.
Njoo nini?
Sasa babangu lukia nitukania hapa kwangu sasa.
Asa vyangu. Vyangu.
Kama kwani kuna muna kwaka babosi. Baki ukentutukana sisi wa masikini.
Asa vyangu mimi peke kwanza mbona nimekiangalia mtoto wako mimi peke nilikuwa masikini, nilikuwa kusikia make huruma. Lakini kale kapeti vyangu mimi nakusikia huruma sana. Unajua unateseka sana vyangu. Sasa angalia peke kwanza nyumba hapo iko sawa bako nje kabisa bana nana bachungulia sana mko mundani. Sasa peti Pachanga tunafaa vyangu mimi nakusikia huruma sana. Kwanza ushaze kisha kale kapeti kapachanga manke ni kazi manke kale kapeti kapachanga akakuwa na akili sawa.
Sasa mimi babangu mie nakwambia tu hivi, wewe tu nirumie tu.
Nikuhurumie.
Unirumie mie peke.
Sasa si nyuma
Una ule mtoto wangu Pachanga ule umurumie baba, ana kazi. Mtoto wa miaka 10 tatosha hapi kazi.
Asa ule manke ule peti siwezi msikilia hata kidogo siwezi msikilia huruma kwa sikia. Yule peti asha ni manke vya sana kwa sikia.
Sasa baba mimi wakunisaidie niuie tu basi yeye akufe.
Ah,
Nishakosa motivo ya kumuua. Niuie basi tu ule mtoto akufe. Ule mtoto ananiambia aseme niko ku parking ya kukufa. Sasa mie gizi ni sasa niko ku parking baba, wewe ndio niuie tu, mumalizane tu nyepeke kunyepeke kule baba.
Asa vyangu. Asa vyangu unaona poa nilikuyana wewe pigo kwa hawezi weza nyangula kwanza kidogo sikia. Kwa sikia.
Baba bana mzuri kule sikianguka.
Asa unaona kisipoa pale. Mike ule peti nilikuwa tu nikimuona tu ndamupiga bao kichwa na kufa.
Na alipita hapa.
Asa alipita hapa. Asa bachake simukute, make ningemkuta hiyo, ningempiga sana. Angesahau kitu ukasikia. Angesa make ningempiga po mwa kushingo, au kukichwa, au namvunja hata mgulu mwa juu nikimua, batasema si jua nilimuua. Ukasikia. Make ndio ningempiga, ningemvunja mgulu au mkono, hata nimpige po mwa mtumbo kwanza. Ukasikia.
Haina.
Lakini bachake simukute, make ningemkuta, ningemubomole ile kichwa make. Au tu nimvunje tu mgulu tu, bila tu mtuza jule peti, make anatumana lala mwetu kisha kwa anatia choo wele wele.
Uwa baba, baba, uwa tu baba. Sasa mie haiko mie njo Pachanga.
Pachanga.
Mie njo babake Pachanga lakini haiko mie njo Pachanga.
Hapana wako
Wewe utafute Pachanga kone iko.
Asa namtafutia piko sijue mi kwanza mi hapa jana nitoka nani nitoka Kinshasa hapa jana kisha mi sijue huku sasa nimekutana kale kapeti kako tumesha lawe mwetu kale kapeti make tu ningekakutana tu hapo nikabomola leo sasa batia make kana pa tu bati kana toka mimi nikikapana tu make tu nikikapana katakuwa na bati.
Usikie ni
Asa vyangu tunafaa hivi. Mimi vyangu najua si nishakawia hapa me ningekuwa cha kwanza na kufia huruma vyangu. Botambia kale kapeti manke nikikapana katakuwa na bati. Sa vyangu unajua gisi tutonana me kuko niko nenda vyangu kwa sikia kuko niko nenda me tabakia bien. Lage basi. Amboko niogopa. Usikuwa niogopa vyangu mimi nako bien. Angalia kwa sura peke. Angalia sura peke kukemba mimi nako bien vyangu.
Ndio baba.
Ukasema si ndio cha welewele vyangu. Asa utambia kale kapeti kapachanga gisi. Niko katafuta. Ipo wanga nitokake hapa kulibega. Tutaonana vyangu.
Asante baba. Pachanga taniletea tu shida hapa. Hii parking alisema mimi niko ku parking ya kukufa. Ndio parking sasa hii wakeni ni wakeni huye tu hapa kwangu. Hii ni puche tu ya Pachanga hii anafanya tu. Alikuwa iko atafuta tu tekniki tu ya kuniua tu. Ah, mtoto moya huyu kweli. Tampatia lazi tu akufe tu. Kama hata kule kumigomba wamuue tu kule, hata kumaya akufe tu kule tu. Ah. Mtoto gani huyu mtoto? Mtoto apendi sikia. Nashauria mtoto, nashauria mtoto, mtoto apendi kusikia. Sasa ndio vya sasa hivi tena. Ah, kufe tu kule kwenda takufa. Fuate mamake.
Bika.
Huko unaona gizi ushafanana.
Sasa vyangu najua bo nishaanza kutumikia Mungu kaloko kaloko.
Haiko kaloko, tumikia Mungu kwa ujasiri na nguvu ili Mungu akubariki na kusudi upate maisha marefu.
Amake nimtumikie kwa ujasiri na nguvu.
Kama haupendi kusikia vile vinakuona. Wewe unaona batu yote hawakupende tena mkartie, batu hawakusikiake tena mkartie.
So najua vyangu najua ile tu manke ile tu walikuwa wananiogopa. Bo haiko njo ile tu tena nishaokoka.
Eske batu hawakuogopake tena mkartie kweli?
Watu bo bangi.
Haiko bien, bangi haiko mzuri.
Ah, bangi ni kitu kibaya sana. Bangi
Si unaona? Ule mwenzako anarudilia hapo. Ona yeye ule mwanatokea kule mpaka.
ule ni nani? Nani ule? Mbona mimi simuone hata.
Si mwenzako mlikuwa mnatembea naye.
Ah, mimi simjui.
Anakuona anakimbia na anakimbia juu ya nini? Si ni juu ya vyenye uko nafanya njoo maana anakukimbia.
Ah. Chunga sasa ule peti, ule peti wanamwita njo Pachanga.
Hmm? Hapana. Ile ni makosa sana. Ona gizi watu wanaanza kukimbia mkartie.
Ndio. Sasa yangu.
Mtoto wangu.
Abe papa,
Mimi nawaza vyenye, si unaona ungali tu nazoea tu vile vyako tu vyenye ulikuwa unafanyaka.
Safi yangu.
Ungali na vizoea tu vraiment.
Safi yangu vile mangi nishaipunguza.
Bangi haiwezi kukusaidia. Tumbaku haiwezi kukusaidia. Haiwezi kukufanya maisha yako kuendelea.
Ndio baba.
Kukuwa bandi haiwezi kukusaidia. Kukuwa bandi sio kukuwa na nguvu.
Hapana.
Lakini kukuwa katika Kristo ndo kukuwa na nguvu. Uko unanisikia mtoto wangu?
Kweli papa. Ndio papa.
Tumikia Mungu. Acha mambo yenye haiwezi kumupendeza Mungu. Sababu ile mambo yenye haipendezi Mungu na we pia, na haipendezi na majirani, haipendezi mtaani, haipendezi hata batu.
Lakini papa nishacha vile juu nilikuwa nishona si watu bashaanza niogopa mu quartier.
Ndiyo.
Wote tunakutanana wanakimbia, sijui wanaanza tetemeka, nishacha vile babangu.
Ndiyo. Ingia mkanisa, tafuta kazi yenye utakuwa unatumika mkanisa na Mungu atakubariki.
Il faut nianze tumikia Mungu juu
Nini unapendako unaweza fanya mkanisa?
mkanisa. Ah, kuimba.
Unaweza kuwa napenda uimbe.
Ah, mimi naweza.
Na mimi ndezi furahi nikuwe na kuona huko katikati ya benzako waimbaji, huko naimba, na mimi nitafurahi sana.
Ndio. Ndio kweli vyangu.
Na nitakuombea baraka.
Mbo
Lakini mtoto mwenyewe asikia yake mzazi yake hawezaki kuishi siku nyingi.
ndajitahidi kwanza ingia mkanisa juu niokoke juu mimi naona.
Haone gizi ulishaanza angara, lakini depo wache vile vyote, si unaona gizi na wewe ushaanza angara.
Ah, nishaanza ngara vyangu. Nishaanza ngara, ile ni kweli yayo.
Na kile kisauti kiulikuwa nacho sikilisha badilika.
Nilikuwa sauti kia mbaya sana babangu, lakini ishabadilika.
Kwa unaanza ongea oh. Mtu sio unaongea, mtu anawazia huko kama mulugha ya kwetu ndio tulikuwa tunasemaka kanoga.
Nilikuwa nisha
Siko najua kanoga kwanza.
sikia kisi nilikuwa naongea, sikia kisi nilikuwa naongea. Sasa pete yangu sulete kwanza lare mbili nikutie makofi.
Ah, si unaona. Me vile vyote Kristo alishakumaliza mwa vile.
Eh, vile yote maana nishamaliza vile.
Si unaona sasa vile gizi neno la Mungu linasema hapa katika kitabu cha Waefeso sura 6 mstari wa kwanza.
Ndio. Okay. Ndio.
Inasema hivi: enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa kuwa hili ni njema.
Ndio. Ndio.
Waheshimu baba yako, muheshimu baba yako na mama yako.
Ndio.
Ili ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Ndio.
Uko nasikia?
Ile ni kweli.
Ile ni amri ya kwanza. Mheshimu baba na nani?
Na mama yako.
Si unaona? Na bado kusikia hujasikia. Mheshimu baba na asisa.
Na mama.
Njoo amri ya kwanza. Ni amri ya ngapi?
Ndio. Ya kwanza.
Umheshimu.
Baba na mama.
Sawa. Ile ni kitabu cha Waefeso sura 6 mstari wa kwanza.
Maana hivi ndio wanafundisha mkanisa. Ah, ni vya bien.
Ni kufundisha kila mtu, wanamfundisha gizi anastahili kutembea na gizi anapasha pata maisha mazuri.
Ndio.
Unaona gizi hapa, ukiheshimu baba na mama unapata maisha mazuri. Sababu katika kitabu hiki wanaendelesha, wanasema upate baraka na uishi siku nyingi duniani.
Ndio.
Manake ili upate baraka na uishi siku nyingi duniani inabidi uheshimu baba na mama yako.
Na mama yako.
Unasikia? Sasa utapata baraka namna gani wakati ya uheshimu wazazi? Hakuna. Utaishi duniani siku nyingi namna gani? Hakuna. Inabidi kwanza kuheshimu baba na mama.
Na mama.
Baada ya pale unabadilika, unaishi maisha mazuri.
Ndio.
Na Mungu atakubariki, na kesho unakuwa na mwanamke, kesho unakuwa na watoto, kesho unakuwa na familia kubwa.
Ndio.
Haiko vile mtoto wangu?
Ndio ile ndio kweli vyangu.
Nitafurahi sana. Nawaza hii saa, unaona hii saa njoo sie tunataka tuingie mu mafundisho, lakini ujikaze ushanje hii kilote, ubadilishe hii kilote, uvale pantalo kusudi tuende mu mafundisho ya leo.
Il faut nichange kilote nianze enda mkanisa. Ndio.
Si vile?
Na ifo leo niingie mkorale niimbe.
Kesho njo korale inafanyikaka.
Kesho. Sasa ila ina shida ndaingia tu.
Me leo tutaingia kwanza mu mafundisho.
Mafundisho. Maana watafundisha si mtu anapashwa aishi.
Merci. Ndi. Hii yote yote yenye niko nakusomea hapa, yote wanaifundisha kanisani.
Sasa. Maana abandika pa vya bongo.
Hapana. Hii ni neno la Mungu.
Ni vya kweli hivi.
Hii ni neno la Mungu, unasikia?
Neno la Mungu.
Yenyewe wanasema neno la Mungu manake aliwezi kusema uongo.
Mungu ndiye alivisemaka.
Mungu ndio alisema haya.
Ah, pale ni sawa.
Unasikia?
Yeah.
Ilisemeka kwa kinywa chake mwenyewe, ikaandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio.